Afya ni muhimu. NHIF haikuwa inataka watu wakuwe na bima ya afya kama hauna kazi ama hauna biashara, lakini serikali hii imeleta mfumo mpya wa kusema ya kwamba kila mwananchi lazima awe na bima ya afya, kama ako na kazi ama hana kazi, kama ni mtoto ama ni mzee, kama ni mwanaume ama mwanamke, kama ako na biashara ama hana biashara, kwa sababu ugonjwa hauchagui. Kila mtu anaweza kuwa mgonjwa. Mtu ako na kazi anaweza kuwa mgonjwa, mtu hana kazi anaweza kuwa mgonjwa. Kwa hivyo tukasema tubadilishe, na mimi nashukuru Mungu kwa sababu hiyo program ya Universal Health Coverage ya kutafutia Wakenya wote bima ya afya inaendelea vizuri. Kwa sasa Wakenya milioni 23.6 wamejiandikisha, na bado tungetaka waongezeke kwa sababu Wakenya ni karibu milioni 55. Na hiyo 23.6 milioni ni hatua kubwa, kwa sababu ile NHIF tulikuta 2022 ilikuwa tuna 8 million Kenyans ambao walikuwa na insurance ya NHIF. Today we have said 3 times within less than a year, kwa sababu tulianza hiyo program 2023 huko ikiisha. And we want every Kenyan, the 55 million of us, to have a medical cover. Wale ambao hawajajiandikisha kwa SHA, kwa Taifa Care, ujiandikishe ili ukiwa mgonjwa gharama ya matibabu ipungue. Hiyo ndio italeta ustawi katika taifa letu la Kenya. Watu waache kuuza mashamba yao, magari, kuuza manyumba, kuuza kila kitu ndio walipe bili ya serikali ya hospitali. Serikali kupitia hii program inakusaidia ndio usipoteze mali yako kwa sababu mpendwa wako amekuwa mgonjwa na bill imekuwa juu. Masomo, tunaendelea kukazana na mambo ya masomo.